Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ni mshukuru sana mwenyekiti wetu wa Union Dr. Lekundayo kwa ameshamaliza kuhubiri, kama mlikuwa hamna habari. Amesema mambo mazito kabisa kwamba hakuna kazi Mungu aliyoianzisha ambayo hataitimiza. Haleluya. Kila kazi aliyoianzisha, na kazi kubwa kuliko yote ni ya kumkomboa mwanadamu. Na mimi sina mafungu zaidi, ni kukwambia utoe tu. Yaani niko hapa na pasta nafikiri alinitafuta baada ya kujua natokea Kariakoo, mimi ni machinga. Mchungaji wa Kariakoo ni machinga. Kazi yake ni kutoa watu hela. Hela zitoke. Yaani ni ili tu utolewe hela. Yaani hamna namna. Kwa hiyo kaa mkao fulani hivi. Na usione uchungu sana. Hela yako siku moja utavikwa taji. Haleluya. Naona hii meza kuu ya matreasurer huko hawasemi amina, anayesema tu anatoka Mara. Lakini nafikiri Dr. Nkoko naye pia ananisapoti kutokea mbali kule Kigoma. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba, na nashukuru kwa kualika mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunialika. Hii ni ili tu historia itakapoandikwa, hata kama jina halitasomwa, lakini waliokuwepo watasema Pastor Singo alikuwepo. Yaani ni ili tu hii historia ya ufunuo. Na mimi nitoketokee picha zikipigwa pigwa, sasa huyu alikuwa anafanya nini hapa? Ni kama tu alikuwa anashika bakuli la sadaka. Yaani sina tofauti na hao watoto waliokuwa wanapigwa gwaride hapa. Kwa hiyo ni ili na mimi nitokee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana mwenyekiti kwa kunialika. Sasa jamani, ibada haikamiliki bila matoleo. Ninarudia tena. Ili ibada ikamilike lazima kuwe na kafara. Hapa hatujengi kiwanda cha maji wala kiwanda cha soda. Kiwanda kinachojengwa ni cha machapisho matakatifu. Tunajenga, hii ni ibada. Leo tumekuja kufanya ibada. Pasa amesema vizuri, sadaka. Kila ibada ina sadaka. Nikaona gari moja limeandikwa huku nyuma, mganga haagizi mgagani, haagizi tembele. Waganga kumbe wanaagiza kitu kinachovuja damu. Lazima moyo kidogo ukuume katika kutoa. Na kwa kweli hatutafanya haki mbele za Bwana kama tutakusanyika hapa bila kutoa kwa ajili ya kazi hii takatifu. Kama Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya wokovu wetu, wewe utatoa nini? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 yuko Abraham. Bwana anamwambia mtoe mwanao. Ndio nikagundua mambo mengine sio ya kuambia wakina mama pale nyumbani. Ibrahimu angemwambia Sara kwamba mtoto wako leo naenda kumtoa kafara, yule mama unafikiri angekubali kirahisi? Lakini Ibrahimu anaenda kumtoa mtoto wake na alikuwa amekusudia kikamilifu. Wanahitajika watu wa imani ya Ibrahimu katika siku zetu, watakaojitoa kwa kazi ya Mungu. Ibrahimu anaulizwa na mtoto kwamba mzee, kuni tunazo, kwa sababu mtoto alikuwa anajua kaida za ibada, alikuwa anajua kawaida za ibada kwamba kuna kuni, kuna moto, lakini kuna mwanakondoo. Anamuuliza mzee, mbona ni kama kafara ya leo haijakamilika? Yuko wapi mwanakondoo? Ibrahimu hakuwa mtu wa kujiongeza akili. Yeye anafuata alichoambiwa na Mungu. Angalikuwa leo angemwambia kondoo si wewe, ili akimbie tu, alafu amwambie mnaona Mungu sadaka yenyewe ile inakimbia. Ni kiasi tu cha kumwambia ni wewe, wewe ndio mwenye sadaka, wewe ndiye sadaka mwanangu, na leo nitakuchinja.
Ili tu akimbie, huyo dogo akimbie. Halafu amwambie Mungu, angalia sadaka yenyewe ile inatokomea kwenye milima kule. Ili apate tu kizuizi cha kutoa. Kama wengine ambao sasa hivi wanatafuta kizuizi. Msiofu, tutaita kwaya hapa, MC ataita kwaya ili upige simu Mashishanga huko kila mahali, upige simu kwamba kunatakiwa sadaka ya kuteketezwa hapa kwenye kiwanda cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usije ukasema Bwana sadaka ni wewe, ili sadaka ikate kamba. Ibrahimu akatumia neno la kiroho la hekima, akamwambia Bwana atajipatia. Na sisi leo tunasema Bwana atajipatia. Usianze kusema ni kama sikuandaliwa hivi. Hiyo yote ni kumwambia Isaka akimbie. Unajua hatukuandaliwa, unajua mchungaji mambo haya. Hiyo yote ni kutaka sadaka ikate kamba. Uwe na maneno ya Ibrahimu, Bwana atajipatia. Mzee Chaboma na timu yako tunaamini ya kwamba hakuna kazi, maneno yale yale ya mwenyekiti, hakuna kazi Mungu aliyoianzisha ambayo hataitimiza. Iwe leo ama kesho ataitimiza. Na hayo maneno ninyi watu wa media muyawekee bold. Hii kazi imeanza na inavyoanza leo itatimia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitakuwepo bila shaka. Nitaalikwa pia, mwenyekiti unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hakutakuwa na kuchangisha, walau niwepo. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye matoleo, angalia kile Mungu alichokufanyia. Ni kweli hatuko wengi kihivyo, lakini hii sadaka ni mwanzo wa matoleo mengi yanayokuja huko mbele. Sasa wakati tunajiandaa, MC utupatie kwaya moja ambayo itakuwa ikiimba hapa wakati tunajiandaa. Kila mmoja atatoa, hata wewe unanisikiliza huko, hata mimi mwenyewe pia nitatoa. Nimepigia marafiki, mwenyekiti ana marafiki zake, nimempigia mmoja. Nimemwambia nimeitwa na mwenyekiti wa union mahali. Sasa ili tu isionekane na we ni rafiki yake, uliniambia ni rafiki yake, sema kitu. Akamwambia ngoja nitasema baadaye. Kwa hiyo wakati tunajiweka weka sawa taasisi zetu kila mahali ili tuwasapoti Ufunuo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tutoe sadaka kwa ajili ya hiki kiwanda. MC tupatie wimbo. Sio wewe, tuletee kwaya. Si wainjilisti hawa sasa. Timu hii ya wainjilisti.